Tena katika chaneli yetu hii kuendelea kujadili mazao mbalimbali ya kilimo. Leo tutaangalia kuhusu kilimo cha mtama. Mtama ni nafaka, ni miongoni mwa mazao yanayolimwa na kutumika sana duniani, pia hutumika sana nchini kwetu Tanzania. Matumizi ya mtama hutumika kama chakula, lakini pia hutumika kutengenezea vileo kama bia, na pia hutumika kwa ajili ya malisho ya mifugo. Hupandwa sana kwa sababu hustahili ukame. Katika mazao yanayostahili ukame, mtama ni zao la nafaka linalostahili sana ukame. Hali ya hewa inayofaa kupanda mtama ni nyuzi joto kati ya 18 mpaka 33. Udongo unaofaa unahitaji kuwa na pH kati ya 5 mpaka 8. Hiyo yote mtama unakubali kwa sababu tumesema ni kati ya mazao yanayokubali sana ukame. Milimita za mvua wastani 300 hadi 800 zao la mtama hukubali. Eneo linalofaa mtama ni kati ya mita 0 mpaka 1500 kutoka usawa wa bahari. Kuandaa shamba. Andaa shamba na ulitifue udongo na kulainisha. Yaani shamba lako hakikisha liko safi, limetifuliwa na udongo umekuwa laini sana. Unaweza kuandaa kwa trekta, unaweza kuandaa kwa jembe la mkono, ili mradi shamba lako liwe safi na udongo utifue vizuri. Kupanda aina za mbegu hutofautiana kulingana na maeneo, rangi. Pia zipo mbegu za zamani na za kisasa. Mbegu za mtama zina rangi nyingi, kuna mwekundu, mweupe na nini. Kwa mbegu hutofautiana kulingana, pia hutofautiana kulingana na eneo unaotaka kupanda. Kila sehemu kuna uhitaji wa mbegu zake. Mbegu zipo za aina nyingi, lakini hapa tutatazama mbegu za kisasa na mbegu za asili. Mbegu za kisasa kuna PAN 8816, kuna PAN 8625, kuna PAN 8816, kuna PAN 8625, kuna PAN 8944, kuna Serena, kuna Seredo, kuna Gadam, kuna Hakika na kuna Wahi. Hizo zote ni baadhi ya mbegu za kisasa. Mbegu za asili kuna Lulu, kuna Sandala, kuna Imani na Tegemeo. Sasa tuanze kuangalia hizi mbegu ya kisasa. Baadhi ya mbegu kama Seredo ustawi kwenye mwinuko wa mita 1500, hukomaa ndani ya siku 110 hadi 130, ina rangi ya kahawia, hutoa kilo 4500 hadi 5000 kwa ekari wakati wa kuvuna. Serena hukomaa ndani ya siku 90 hadi 110. Mvua za wastani hutoa kilo 3000 kwa ekari, haihitaji kilo 5 za mbegu, yani huhitaji kilo 5 za mbegu ili itoshe kupanda. Ni nzuri na inakabiliana sana na magonjwa hii Serena. Kuna mbegu nyingine inaitwa Gadan. Hii hudumu sana, sasa Kenya ndio hutumika sana na ulimwa hii kwa sababu kule wanatumia kutengenezea bia. Pia ni moja kati ya mbegu zinazovumilia sana magonjwa. Kuna mbegu nyingine inaitwa Hakika na nyingine Wahi. Hizi wanasema ustawi maeneo yaliyoathiriwa sana na wadudu, kwa sababu hizi zina uwezo mkubwa wa kupambana na magonjwa. Zina rangi ya njano iliyopauka, huvumilia magonjwa sana sana. Kiasi cha mbegu kinachohitajika kupanda kwa ekari ni kati ya kilo 7 mpaka 8. Inategemea utapanda kwa mistari au utapanda kwa kumwaga moja kwa moja. Kama utapanda kwa mistari ni kilo 7 hadi 8, kama utapanda kwa kumwaga ni kilo 8 hadi 10. Namna ya kupanda mbegu, kama unapanda kwa mistari sasa utapanda sentimita 75 kwa sentimita 10, yani mstari hadi mstari sentimita 75 kwa sentimita 10 kutoka shimo hadi shimo. Au unaweza kupanda sentimita 60 kwa 20, au unaweza kupanda 90 kwa 20, au unaweza kupanda 90 kwa 50. Itategemea na mbegu na eneo lako wewe mwenyewe. Mbolea, hakikisha unatumia mbolea ya DAP, TSP au NPK wakati wa kupanda mtama wako. Ni vizuri kutumia mbolea kwa sababu mbolea zina faida nyingi sana kwenye mazao kwa wakati wa kupanda. Kama umepanda kwa mistari haina tatizo, ila kama ulitumia kumwaga hivi hivi itahitaji upunguzie mimea. Wakati wa kupunguzia ni baada ya mmea kuwa imefikisha wiki 2 mpaka wiki 3. Umeona? Baada ya hapo kuna palizi. Palizi ifanyike mara mbili. Palizi ya kwanza ni wiki 2 hadi 3 baada ya mmea kuota. Na palizi ya pili utafanya kabla mmea hujachanua. Unaweza kutumia jembe la mkono au dawa ya kuua magugu au ukatumia ng'ombe, itategemea na wewe mwenyewe. Lakini pia mmea utakapofika hapo, ukishapalilia, ni vizuri kutumia mbolea ya kukuzia kama vile kani, urea au SA kilo 50 kwa ekari, itasaidia mmea wako kwenda vizuri kabisa. Wadudu na magonjwa. Wadudu wanaosumbua, kuna usubi wa mtama, huzaa watoto ambao hula mbegu na kufanya mtama kubaki mapepe tupu. Yaani wale wadudu hula mbegu, yani hula zile punje za mtama na kufanya mtama inabakia pepe tupu. Namna ya kudhibiti ni kupanda mapema, kutumia mbegu bora au kupiga dawa ya kareti. Kuna dawa ya masho na endosulfa. Hizi zote unaweza ukatumia kudhibiti hao wadudu. Kuna vipekeche shina, hawa huchimba ndani ya shina la mtama. Udhibiti ni kutia mbolea zenye nitrogen. Mbolea zenye nitrogen ni kama hiyo NPK na nini. Vile vile kuchanganya mazao ya kunde na mazao kama ile ya mtama, unachanganya na mazao jamii ya mikunde, inasaidia pia kudhibiti hao wadudu, lakini pia unaweza ukapiga dawa. Kuna wadudu wengine ni nzi wa bua. Hawa wanaitwa Antherigona sulcata, nzi wa bua hawa hula ndani ya mmea na kufanya usikue, yani haya yanadumaza mmea. Udhibiti, tumia mbegu bora au pia uchome mabaki mara tu baada ya kuvuna mtama wako, inasaidia kudhibiti hawa wadudu. Sema pia kuna wengine wanaitwa bangua mtama au Sitophilus oryzae. Hawa ni waharibifu, lakini wakati mtama ushauvuna na umeuhifadhi. Udhibiti ni kupiga dawa ya kuhifadhia kama shumba na nyinginezo. Ndege, kuna kolea kolea na kuna njiwa. Au kudhibiti kwake ni kupanda mapema, weka nyuzi zinazopiga kelele upepo unapovuma, ndo namna pekee ya kuwadhibiti na kuvuna mapema. Magonjwa, kuna fugue. Fugue husababishwa na ukungu aina ya Sphaeulethia soji. Husababisha mbegu kuwa na unga mweusi. Haya ni kati ya hayo magonjwa. Nyingine ni kutu ya majani, hufanya mmea usikue vizuri. Kuna mildew, hupoteza rangi ya kukauka, hupoteza rangi na kukauka mmea. Njia ya kudhibiti magonjwa yote ni kung'oa mmea ulioathirika, kutumia fungicide au insecticide. Hizi ndio dawa ambazo zinaweza zikakusaidia kudhibiti haya magonjwa yote. Wakati sahihi wa kuvuna ni pale utakapoona umekomaa na kubadilika suke lake kuwa na rangi ya kahawia, lakini pia inategemeana na siku. Kama tulivyosema, kuna mbegu hukomaa siku 90 hadi 110, kuna zingine 110 hadi 120. Kwa hiyo ukiona siku zimetimia, mara nyingi na imani utakuwa umekomaa. Chukua kisu, tumia kukata lile suke lote, mtakusanya sehemu kwenye turubai, mtayapiga, mtapeta, mtachambua mtama na kuweka pembeni, mtauanika vizuri juani. Ukishakauka vizuri, mtauhifadhi kwenye mifuko, mtautia na dawa ya wadudu kuzuia wasiharibike. Basi tutakuwa tumemaliza kilimo chetu cha mtama, ndio tunakuwa tumefikia mwisho. Baada ya hapo, unaweza ukaendelea kuandaa shamba lako kwa ajili ya mwakani. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, na kuomba usisahau kusubscribe. Kusubscribe ni muhimu muhimu sana. Subscribe hapo ili kila tunapoposti uwe unapata taarifa, na kuomba binya hapo kwenye kitufe cha kundu ili kila tutakapoposti upate taarifa. Asante sana, asante sana kwa kutusikiliza.